Za ndani kwa ndani natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia.
Na hapa tupo Forodhani ambapo tumekuja kukutana na Lukman, mshindi wetu huyu kutoka PMBet ambaye amejishindia Toyota IST.
Yaani nijisikia raha sana, furaha sana, furaha kubwa. Mipango ni kuwashajiisha watu kwamba watoke wanapocheza wajiunge na PMBet kwa sababu inalipa.
Endelea kubashiri kwa sababu magari bado yapo mengi. Website ni ile ile, ni www.pmbet.co.tz.
Huu utaratibu wa kuja unamwangalia mgonjwa unaondoka, unamwangalia unaondoka, hii haisaidii. Tunatambua fika mgonjwa wetu yuko wapi na ana hali gani. Sijui umenielewa dada?
Ni kweli dokta unayosema. Shida iko mama kasafiri mara moja kaenda kijijini. Kule kijijini kwetu kuna mashamba ambayo kaenda kuyauza ili tupate kidogo fedha ambayo itakuja kutusaidia. Kama unavyojua hapa mjini hatuna msaada wowote. Kwa hiyo na mimi niko namsubiri mama, ila kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, tunatambua mnapambana kuhusu hili, lakini kitu kingine, kila anavyozidi kukaa hapa gharama zinaongezeka, na kama unavyoona tumemwekea kama vile vifaa vya gesi, ni gharama pia. Kuna huduma zingine ambazo anafanyiwa na gharama yake inazidi kuongezeka. Hivyo basi, kutokana na gharama ambazo zinazidi kuongezeka hapa, ni bora kama mmeshindwa, basi mchukueni mgonjwa mpelekeni nyumbani. Hii itasaidia kupunguza gharama ambazo nyie kwa baadaye hamtaziweza. Lakini hata sisi anapoendelea kukaa hapa bila matibabu yoyote itatugharimu.
Hii ndo dunia bwana.
Yangu yalikuwa ni hayo tu.
Nimekuelewa dokta, nitafanya mawasiliano na mama nijue kafikia wapi, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Dada, katoe vitu vyako chumbani na kafanya usafi.
Nilikwambia nani kwamba nataka chumbani kwangu kafanya usafi? Kafanya usafi chumba cha mwisho ndio utalala huko huko.
Dada, mimi chumba cha mwisho sikitaki, naogopa bana. Kwanza chumba chenyewe kidogo, mimi nataka chumba cha kwanza ndo kikubwa.
We vipi? Kwa mimi nika chumba cha mwisho mimi mlinzi. Utalala huko huko. Chumba changu acha nitafanya usafi mwenyewe. Mati! Mati!
Kuna nini?
Hivi funguo za hicho chumba hapo ziko wapi? Maana tangu jana nakwambia unipi. Nataka nifunge chumba changu, mimi sitaki ugomvi na mtu.
Jamani dada, mbona tunafanyiana hivyo lakini? Eh? Mambo gani ya kutiana aibu wakati mnajua mimi ndani nina mgeni? Mimi sitaki bana.
Wewe. Toka hapo. Nenda kafanya usafi huko.
Vipi?
Si hao dada zangu. Eti kelele zote hizo walikuwa wanagombania na chumba jamani.
Mimi naona watu wazima wana akili timamu. Mimi naona utoto wao wa ajabu. Aha. Hakimu kafanyaje?
Niamue nini sasa? Nimewaacha wamalizane wenyewe.
Najua mimi kwa sababu ya ugeni kwa wanapagawa na hii nini. By the way, how do you see the new life?
Ah, nimepapenda kusema kweli. Kwanza nyumba kubwa, tofauti hata na ile kule. Ilikuwa nyumba ndogo, tuna banana.
Siku nyingine hata nalala nao chumbani.
Sijali. Kwa umefurahi.
Nimefurahi sana. Ila nakupenda sana. Asante sana kwa kunipambania.
I love you more. Na mimi ndo napata nguvu sana kuona unafurahi. Kwa sababu naona kabisa ndio jukumu langu. Na nimefanya hivi makusudi. Kwa sababu unajua kitaalam jinsi ilivyo, kuna energy kubwa sana inapatikana pale ambapo mtu anaanza na vitu vipya. Hii ina maana if you want to success, you have to change. And to change it start from you. Ndio maana nikasema hapana, pamoja na kwamba nataka ni shift makazi ya kipenzi changu, lakini sito shift makazi tu. I want to shift everything. Ndio maana kitanda kipya, TV mpya, sets ya sofa zinakuja ziko njiani mpya.
Jamani baby, vitu vyote hivi umefanya kwa haraka haraka, afu tena unataka tena ulete sofa. Embu acha kwanza. Sisi tumeridhika hivi hivi.
Kwa hiyo acha tu mvua ikunyeshee. Sawa? Kwa sababu najua kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Ulivyotoka nyumbani kule, kuna watu ambao uliwaaga kama unaondoka?
Hapana.
Kafe ushoga yako hujamwambia?
Aka, sijamwambia kasi chochote mimi na wala hajui kama nimehama.
Yeah. Make sure hautangazi. Sawa. Yaani hapa nataka hata huko kazini ambako mnafanya saluni sijui kule, uache kwenda kabisa. Nitakufungulia saluni yako mpya, nitaweka kila kitu kipya. Na wala sitaki kuona na mawasiliano nayo hiyo kafe. Sio, unielewa vizuri?
Ah, jamani baby, asante.
Don't worry. I know you're safe now. Ilinipa stress sana baada ya kuona wife kashakujua unapoishi. Look at you, my love. Unanichosha ukiwa mbali. Just come a little closer to me.
Nimekumisi sana.
Jamani.
Nakupenda sana.
Unishinde mimi. Yaani saizi ndo naanza kujihisi sasa, naanza kurudi upya kwenye uhai wangu. Hujui tu jinsi ambavyo unanikamata mama. Nakuomba. Sawa. Twende taratibu, usizidishe dozi. Kama yokangu akaua kana pressure.
Yaani wewe.
Mtoto anasemaje?
Tena hapa alikuwa amekumisi baba yake. Alikuwa ananiambia namtaka baba, namtaka baba.
Yeah, man.
Anafurahi hapa.
Yeah, I know that. Usijali, mwambie dad is coming, dad is here.
Yes, anafurahi, anapiga makofi.
Let me joke kwanza, mtoto.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Amani,
Mm.
Aya, amka unywe uji.
Siwezi Cindy.
Uwezi vipi? Unatakiwa unywe uji upate nguvu. Hemu amka bwana. Aya, amka amka amka. Aya, kunywa kunywa. Ehe. Unajua ukinywa uji ndo unapata nguvu. Ah, jitahidi. Ewa.
Nilijaribu kuomba msaada hapa, lakini nimeshindwa. Pia nashukuru kwa kuwa umekuja. Nilikuwa nawaza sana, yani kama usingekuja hapa sio ingekuwaje, kwa sababu tangu jana usiku nimezidiwa kabisa, yaani mwili wangu hauna nguvu kabisa, hata huku kwenye mbavu nahisi vichomi, yaani wakati mwingine hata kuongea napata shida, sauti haitoki. Ila nashukuru na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, aendelee kukupambania pia.
Inshallah. Pia hata usijali, binadamu tumeumbwa tusaidiane. Afu unajua ulinitisha. Yaani napokea simu nikawa nasema Mungu wangu, huyu mtu mbona anavyoongea inaonyesha kabisa hali yake sio nzuri. Kwa hapa cha kufanya, kunywa uji, ukimaliza upumzike, uende hospitali ukajue shida nini. Sawa? Aya, aya, malizia. Ewa. Mimi naamini mpaka hapo sasa walau nguvu umepata. Kwa mimi hapa naondoka. Si unajua tena natakiwa niwahi tena kwenye mji wangu, nikaandae vitu vyangu vya biashara. Kwa hiyo ikitokea dharura yoyote ile, nipigie simu, nitajitahidi. Ila kwa saizi acha niende nikaandae vitu vyangu.
Cindy, vipi, unaenda wapi mamangu?
Kwani mimi ni wa hapa mani? Mimi sio wa hapa. Natakiwa nirudi kwangu. Mimi nilikuja tu kama ambavyo umeniita kuja kukusaidia. Kama hivyo umekunywa uji na ninakuona kabisa umechangamka. Hapo cha muhimu tu, wewe unatakiwa kwenda hospitali. Mimi acha nirudi zangu kwangu nikapambane. Unajua kesho natakiwa niamke tena kwenye mambo ya biashara. Wewe ukitokea kitu chochote basi utaniambia.
Cindy, sio unaniachaje hivi jamani? Unajua kabisa mimi hali yangu sio nzuri. Hamna mtu mwingine yoyote kunisaidia hapa ndani. Cindy, unaondoka unaenda wapi mama? Unaondokaje hapa ndani unaacha mimi niko peke yangu? Na unajua kabisa mimi hali yangu sio nzuri Cindy. Cindy, sasa naanza kuona umuhimu wako hapa ndani. Na kama kuna makosa yote ambayo nilikutendea, naomba unisamehe.
Na kitu ambacho hujui Cindy, wakati mwingine hata napoingia kwenye maombi kuomba, Cindy, mimi nilikufanya mabaya Cindy, naomba unisamehe, usiondoke, usiniache mimi siwezi kuishi peke yangu hapa ndani. Nakuomba unisamehe, tubaki wote tu, tuishi hapa hapa wote wawili. Cindy, nionee huruma basi mwezio, usiniache peke yangu tafadhali, nakuomba. Sasa hivi ndo naanza kujua, naanza kuona kwamba ulikuwa na muhimu mkubwa sana kuwepo hapa ndani Cindy, lakini mimi bado sio malaika, mimi ni binadamu, nimekukosea na kuomba tafadhali nipokee kwa mikono miwili. Ongea basi chochote, mbona umekaa kimya?
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey.
Babe. Karibu sweetheart. Umeshindaje?
Salama, sijui umeshindaje hapa.
Mimi niko poa. Yaani nimeenda chakula muda mrefu. Kila nikikuangalia unaingia hapa hauli. Kwa hiyo nenda kale kwanza then ndo uoge.
Asante. Lakini kabla sijaenda kula au kufanya chochote, we need to talk.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Sawa, mimi niko hapa.
Na hiki ambacho tunahitaji kuzungumza hapa ni very serious. Tuache masuala yote ambayo yametokea. Tuache kila kitu. Lakini kama familia nao lazima tuzungumze ukweli. Kuna hali ya maisha ambayo imekuwa haieleweki humu ndani wiki nzima hii. Japokuwa najaribu kuficha sana kwamba hakuna kinachoendelea, lakini mimi najua kipo kinachoendelea. Na ndio maana nilikosa amani, nakosa uhuru, nakosa utulivu humu ndani. Lakini sio bahati mbaya. Ni kwa sababu kuna namna napata mashaka na wewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavijua lakini una pretend kama hauvijui. Kwa hali hiyo inanipa mimi wasiwasi kiasi kwamba nafikiria unaweza ukanifanya nini. Unafikiria nini katika moyo na akili yako? Ndio maana huwa napata hayo maluelue. But from now nahitaji tuyazungumze, tuyamalize, tuishi kama wanandoa. I understand. Ulienda kwa Mati. Uliongea naye. Hakutaka kuniambia chochote. Lakini habari zako zote ninazo.
Sitaki kujua nani kakupeleka. Lakini najua sasa hivi kuna ukweli ambao unaujua kuhusu mimi na Mati. And it's true. Yeah. Everything you know about me and Mati is true. Sitakuficha, sitaki niwe muongo katika hili kwa sababu nahitaji tutengeneze sasa. Kwa hiyo lazima kila kitu nikiweke wazi from this moment. It's true.
Nilienda. Na unajua kwa nini sikutaka kukwambia? Sijakwambia kwa sababu tungegombana. Najua usingelipokea kawaida. Na nilienda kuonana naye kwa makusudi. Nilijua lazima atakwambia. Na kwa imani yangu naelewa kabisa baada ya kukwambia kila kitu kwamba nilienda kwake na niliongea naye, mtaachana. Si ndio mume wangu? Yaani kwa kuwa leo umetaka tuzungumze, tuyaongee, basi najua utaniambia ukweli. Ninachotaka kusikia ni kwamba mmeachana, mmeishi hapa.
Kuna kitu kimoja ambacho wife sasa naona haina haja tena kuweza kuficha kwa sababu tayari hivi vitu vimeshakuwa very clear. Nafikiri ni muda mwafaka sasa, you have to understand everything. Mati ni mjamzito. Huko tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo.